Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 25, 2023 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Gazeti lako la Nipashe linaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema mchakato mbunge kupandishwa kizimbani waiva naye anena. Mchakato wa mbunge kupandishwa kizimbani waiva naye anena. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Nipashe bado kuna mbivu na mbichi kumpata mkuu wa KKKT. Kwenye gazeti la Nipashe bado kuna mbivu na mbichi kumpata mkuu wa KKKT. Lakini bado viongozi wenye sifa wakionekana kwenye kurasa za mbele za gazeti la Nipashe na ni kumlisi Askofu Shoo. Hiyo ni gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini waagizaji mafuta wa kwama kisa dola. Waagizaji mafuta wa kwama kisa dola. JWTZ kuendesha msako sare zake baada ya wiki. JWTZ kuendesha msako sare zake baada ya wiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Nipashe bado kuna habari inayosema watumishi TANESCO wasomewa mashtaka 125. Hao ni watumishi wa shirika la umeme TANESCO kusomewa mashtaka 125. CMSA ya bariki CRDB kutoa hatifungani ya kijani. CMSA ya bariki CRDB kutoa hatifungani ya kijani. Nani anahusika na kifo cha bosi Wegner? Nani anahusika na kifo cha bosi Wegner? Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye ulimwengu wa michezo ndani ya gazeti la Nipashe kwenye kurasa za nyuma kuna habari inasema Yanga yahamishia majeshi Kafu. Yanga yahamishia majeshi Kafu. Gamondi afurahia pacha kicheko cha tawala. Yanga yahamishia majeshi Kafu. Gamondi afurahia pacha kicheko cha tawala. Lakini mabeki waitesa Simba bara. Mabeki waitesa Simba bara. Lakini kimataifa, Liver yabainiwa kwa Andre. Liverpool yabaniwa kwa Andre. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema mikopo mifumo ya gesi kwa taasisi sasa nje nje. Mikopo ya mifumo ya gesi kwa taasisi sasa nje nje. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. CRDB rasmi kutoa hati fungani za kijani, yaweka rekodi kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Majaliwa azidi kuanika mikakati ya Rais Samia. Majaliwa azidi kuanika mikakati ya Rais Samia. JWTZ yatoa siku 7 za kujisalimisha. Hiyo ni jeshi la wananchi la Tanzania yatoa siku 7 kujisalimisha, ni kwa wote wenye sare za jeshi hilo au kufanana nazo. Agizo la zikumba baadhi ya taasisi, wafanyabiashara na wasanii. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini El Nino kutikisa nchi kuanzia Oktoba. Mvua za El Nino kutikisa nchi kuanzia Oktoba. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. TTCL kujidhatiti kuboresha mkongo wa taifa. Hiyo ni habari ndani ya TTCL ya jidhatiti kuboresha mkongo wa taifa. Shirika la mawasiliano Tanzania TTCL limejidhatiti kuendelea kuboresha mkongo wa taifa kufika tarehe 2 ifikapo Januari 24, hali itakayowezesha kusogea huduma za intaneti yenye kasi zaidi na kwa gharama nafuu kwa wananchi, hivyo kuchochea uchumi wa kidigitali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za michezo ndani ya gazeti la Majira kuna habari inayosema mechi ya Yanga na Asas kuitwa Max Day. Ya mechi ya Yanga na Asas kuitwa Max Day, ma DJ waitwa kupamba burudani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Robertinho sasa kuanza na Miquissone na Phil. Robertinho kuanza na Miquissone na Phil. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Jaji Francis Mutungi azungumza na viongozi wa Chadema Dar es Salaam. Huyo ni Jaji Francis Mutungi azungumza na viongozi wa Chadema Dar es Salaam. Balozi Maisho aipongeza CCM kwa kukuza demokrasia nchini. Lakini TTCL kutimiza malengo ya Rais Samia. TTCL kutimiza malengo ya Rais Samia. Yajivunia mafanikio makubwa yaliyopata ikiwemo kwenda kusaidia uwekezaji mkongwe wa mawasiliano wilaya 139. Mhandisi Ulanga asema azma ni kufikisha Tanzania uchumi wa kidigitali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari picha ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na Rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping kando ya mkutano wa BRICS unaofanyika jijini Johannesburg nchini South Africa. Hiyo ni habari na yenyewe ikionyesha kwenye kurasa za mbele, habari picha ikimuonesha Xi Jinping pamoja na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakinena jambo. TARURA kuleta mwarobaini barabara za wilaya. TARURA kuleta mwarobaini barabara za wilaya. Mhandisi Sefu asema kuondoa vikwazo mtandaoni wa mtandao wa barabara za wilaya ni kipaumbele cha kwanza. Atoa mwelekeo utekelezaji wa majukumu ya TARURA kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hilo ni gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele za michezo. Kwenye michezo na burudani, gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Diamond ashauri media za Tanzania ziwe zinahudhuria matamasha makubwa Marekani. Diamond ashauri media za Tanzania ziwe zinahudhuria matamasha makubwa Marekani. Takwimu za Aziz Ki kifunga zaongezeka. Takwimu za Aziz Ki kufunga zaongezeka. Ally Kamwe atoboa siri za Skudu Makudubela. Ally Kamwe atoboa siri za Skudu Makudubela. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linasema msajili wa vyama vya siasa ateta na viongozi wa Chadema. Hiyo ni Jaji Mutungi, msajili wa vyama vya siasa ateta na viongozi wa Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Rais Samia, jumuiya za kimataifa lazima iwe moja. Huyo ni Rais Samia Suluhu asema jumuiya ya kimataifa lazima iwe moja. Atoa wito utayari wa mapambano dhidi ya umaskini, tabia nchi, upungufu wa chakula. Ataka mkakati thabiti wa kifedha, biashara, uwekezaji na ushirikiano wa kiuchumi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwa habari kwa kina, akimuonesha Rais Samia Suluhu akiwa kwenye mkutano wa 15 wa BRICS unaofanyika jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Huyo ni Rais Samia akihudhuria mkutano wa kimataifa. Lakini Balozi Misho asifu kuimarika kwa demokrasia nchini chini ya CCM. Huyo ni balozi asifu CCM kwa kuimarisha demokrasia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo linasema Fili atangaza vita Simba kurejea kikosi cha kwanza. Hiyo ni Fili kutangaza vita Simba kurejea kikosi cha kwanza. Lakini kuna picha ikimuonesha Msuva, sema habari inasema baba yake Msuva ataja timu anayoenda mwanae nchini Algeria. Huyo ni Msuva ambaye hapa wiki zilizopita amehusishwa na usajili wa Yanga, lakini baba yake amesema mwanae anaenda nchini Algeria. Diamond Platnumz aachia wimbo wake mpya wa Overdose. Hiyo ni burudani anasema Diamond Platnumz aachia wimbo wake wa mpya wa Overdose. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenye linaanza na habari ukurasa wa mbele unasema Ulega ujio wa mkutano wa AGRF ni fursa adhimu kwa taifa letu. Lakini TARURA kuondoa vikwazo mtandao wa barabara za wilaya. TARURA kuondoa vikwazo mtandao wa barabara za wilaya. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mtendaji mkuu mhandisi Victor Sefu asema asilimia 71.48 ya mtandao wa barabara za wilaya ni udongo na zinaathirika sana misimu ya mvua kusababisha maeneo mengi kuharibika, kutopitika. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Chadema uso kwa uso na msajili. Au viongozi wa Chadema uso kwa uso na msajili. Lakini bado kuna habari inayosema TAKUKURU yambana mkandarasi ujenzi wa barabara nchi chini ya kiwango. TAKUKURU yambana mkandarasi ujenzi barabara chini ya kiwango. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mtanzania aliyetekwa Nigeria achiwa huru salama.
Mtanzania aliyotekwa Nigeria achiwa huru salama. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo na burudani kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, tunaanza na habari inayosema Man United yakaribia kumnasa John Evans. Man United yakaribia kumnasa John Evans. Juventus wako tayari kulipa Chelsea kwa ajili ya Lukaku. Juventus wako tayari kulipa Chelsea kwa ajili ya Lukaku. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema JWTZ yatoa siku 7 kusalimisha sare. Mtanzania aliyetekwa Nigeria achiwa huru. Tanzania achungulia fursa mataifa tajiri. Rais Samia ashiriki mkutano wa Afrika Kusini apongezwa. Wachumi wataja manufaa chini ikijiunga 6 zakaribishwa. TMA yataja mkoa itakayokumbwa na El Nino. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. TMA yataja mikoa itakayokumbwa na El Nino. Tamasha la Kizimkazi kuzinduliwa kesho, wananchi wafunguka. Tamasha la Kizimkazi kuzinduliwa kesho, wananchi wafunguka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Jaji Kazi kuongoza tume ya uchaguzi Zanzibar. Jaji Kazi kuongoza tume ya uchaguzi Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Bilioni 859 kuboresha barabara za wilaya. Bilioni 859 kuboresha barabara za wilaya. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini kwenye michezo tunaanza na habari inayosema Gamondi, hii ndiyo Yanga ninayoitaka. Huyo ni kocha wa Yanga Gamondi asema hii ndio Yanga tunayoitaka. Miss Tanzania kutangaza madini India. Azam watamba kulipa kisasi kimataifa. Lakini bilionea Qatar bado aiganda Man United. Hiyo ni habari ukurasa wa 22 wa gazeti lako la michezo la Habari Leo. Lakini Simbu apania makubwa Budapest. Huyo ni Simbu apania makubwa Budapest. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahalisi na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika habari inayosema njia panda, waraka wa maaskofu Katoliki wa vuruga, Askofu Dr. Shoo atuliza, akoleza, afichua siri. Rais Samia asema hakuna wa kuipasua nchi. Huyo ni Rais Samia Suluhu, na habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini tukiangazia kwenye habari zaidi kwenye gazeti lako la Mwanahalisi, IPTL ya komalia TANESCO yadai imechelewa kuwalipa mabilioni yao ya shilingi. Maaskofu Katoliki wafungua njia na wengine. Hiyo ni habari ukurasa wa 10, yao ni maaskofu Katoliki wafungua njia. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwanahalisi, tuangazie gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na yenyewe linaandika habari inayosema Pacome Aziz Ki ni balaa Yanga. Pacome na Aziz Ki ni balaa Yanga. Baleke Fili watengwa Simba. Ngoma afunguka kilichokiona kocha atoa msimamo. Ngoma afunguka alichokiona kocha atoa msimamo. Azam FC haitaki kurudia makosa. Azam FC haitaki kurudia makosa. Lakini mpira la Gamondi la shtua. Ili ni pila balaa, pila hatari la Gamondi la shitua. Lakini Rasmus Fresh Man United. Huyo ni Rasmus sasa Fresh Man United. Simon Msuva atimkia Algeria. Simon Msuva atimkia Algeria. Mtibwa Sugar ya anza msako upya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako gazeti bora kabisa, gazeti lako la Uelekeo katika kurasa za mbele, na yenyewe inaanza na habari inayosema usalama usafiri wa anga, Samia haipaisha TAA nafasi ya 4 Afrika. Kamati ya bunge yapongeza uwekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini taasisi ya Marekani yapongeza demokrasia. Mwinyi amteua jaji kazi tume ya uchaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini waliozamia Afrika Kusini wanusurika jela. Waliozamia Afrika Kusini wanusurika jela. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, kuna habari inayosema Konkoni ni wakati wa kumsahau Mayele. Sasa ni Konkoni na ni wakati wa kumsahau Mayele. Bodi ya filamu ya tua Njombe baada ya rais meneja Hispania naye abanwa. KMC yaomba radhi wamshtukia aliyowaponza. KMC yaomba radhi wamshtukia aliyowaponza. Lakini kimataifa, Mancini nchini Mancini njiani kwenda Saudia. Huyo ni kocha Mancini njiani kwenda Saudia. Pesa ndio kila kitu, mataji ya mabosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwananchi linaanza na habari inayosema Mtanzania aliyetekwa Nigeria achiwa huru, baba mzazi afunguka. Lakini ajira ya Mariam ya Leta kicheko kwa watumishi wanaojifungua. Ajira ya Mariamu yaleta kicheko kwa watumishi wanaojifungua. Lakini imani potofu, elimu bado mwiba vita vya kutokomeza malaria. Mabadiliko ya kishindo KKKT. Dayosisi zote kuendeshwa na katiba moja yapitishwa kwa kura 214, yatajwa kumaliza migogoro, kuleta utulivu. Mrithi wa Askofu Shoo kupewa rungu nchi nzima. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini TMA yatahadharisha mvua za El Nino nchini. TMA yatahadharisha mvua za El Nino nchini. Samia naye anguruma mkutano wa BRICS South Africa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwananchi ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.